Wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina.
Ila damu yake
Mwambie Bwana Yesu asubuhi ya leo,
wema wa kutosha,
hatuna mwingine.
zangu kuziosha,
Cha kutumaini sina.
Ila damu yake Yesu.
Tumtumaini nani mwingine Baba?
Wema wa kutosha, Dhambi zangu kuziosha,
Hatuna wema. Cha kutumaini sina.
Ila damu yake Yesu. Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha,
Cha kutumaini sina.
Ila damu yake Yesu. Sina wema wa kutosha,
Sina wema Baba,
kuziosha,
Kwako Yesu twasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni
Ndiwe mwamba, asubuhi ya leo ndiwe mwamba,
mwamba ni salama,
Kwako Yesu twasimama.
Ndiye mwamba ni
Hakika ndiwe mwamba,
ndiye mwamba ni
Ndiwe,
salama,
Kwako Mesia twasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama,
Ndiwe, oh, ndiwe, Kwako Baba twasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama,
Twasema ndiwe, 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 Kwako Simba wa Yuda twasimama.
Ndiye mwamba ni salama,
Tegemeo letu Baba,
mwamba ni salama,
rafiki wetu, njia yangu iwe ndefu.
Yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga.
Mawimbi Baba, mawimbi ya ulimwengu Baba, Njia yangu iwe ndefu.
Yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga,
Nguvu zako Baba,
ndizo nanga.
Kwako Yesu twasimama.
Ndiye mwamba ni
Asubuhi ya leo tunajua Baba, oh, tunatambua kwamba wewe Baba,
mwamba ni salama, mwamba ni salama,
Kwako Yesu twasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama,
Hakika wewe, hakika wewe, Kwako Yesu twasimama.
Ndiye mwamba ni salama,
Nena na Bwana asubuhi ya leo, mwambie wewe ndiye mwamba salama, wewe ndiye mwamba salama wakati kama huu asubuhi ya leo.
ni salama,
Kwako Yesu twasimama.
Ndiye mwamba ni
Mwambie Bwana ndiye mwamba salama asubuhi ya leo.
mwamba ni salama,
Hata ukipita katika majaribu, yeye ndiye mwamba salama. Kwako Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama,
Wewe ndiye mwamba salama kwa nchi yetu ya Kenya.
mwamba ni
Wewe ndiye mwamba salama kwa kanisa la Kenya. Kwako Yesu twasimama.
Ndiye mwamba ni salama,
Mwambie Bwana wewe ndiye salama.
mwamba ni salama.
Sema wewe ndiye mwamba salama asubuhi ya leo. Ni wewe tu peke yake tunakimbilia asubuhi ya leo. Wastahili, wastahili.
Wastahili, wastahili, wastahili,
Unastahili asubuhi ya leo Bwana. Wewe usiyebadilika unastahili.
wastahili, wastahili,
Wastahili, wastahili.
wastahili,
Mwambie Bwana anastahili sifa,
wastahili,
heshima na utukufu. Bwana unastahili.
wastahili, wastahili,
Wastahili, wastahili.
wastahili,
Hakika ewe Baba,
wastahili,
tunasema unastahili Baba.
wastahili, wastahili,
Wastahili, wastahili.
wastahili, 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 wastahili,
Unastahili sifa, unastahili Baba. Wastahili, wastahili.
wastahili,
Tunasema unastahili Bwana wa mabwana.
wastahili, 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 wastahili,
Tunasema unastahili. Wastahili, wastahili.
wastahili, wastahili, wastahili,
Mwambie tu Bwana anastahili. Una dakika tu moja ya kumwambia tu Bwana unastahili asubuhi ya leo.
wastahili, wastahili,
Wastahili, wastahili.
wastahili, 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 wastahili.
Chukua dakika moja, mwambie tu Bwana unastahili asubuhi ya leo. Mwambie Bwana anastahili. Dakika yako moja, mwambie tu Bwana unastahili. Hatuna muda mwingi, mwambie tu Bwana unastahili asubuhi ya leo, mtakatifu wa watakatifu, Bwana wa mabwana, unastahili kuheshimiwa Bwana, unastahili kutukuzwa Mfalme, mtakatifu wa watakatifu. Unastahili sifa zetu asubuhi ya leo, unastahili kuheshimiwa Bwana. Hakuna mwingine kama wewe, ewe Bwana usiyeshindwa, uliyekuwepo nyakati za kale, siku ya leo upo na utazidi kuwepo, haubadiliki Bwana. Tunasema unastahili asubuhi ya leo, unastahili sifa, unastahili kuabudiwa Bwana. Utukufu wote ni wako asubuhi ya leo Bwana. Heshima zote ni zako, hakuna mwingine kama wewe. Kama si wewe Bwana, hatujui tungelikuwa wapi. Kama si rehema zako Bwana, hatujui tungelikuwa wapi asubuhi ya leo. Hatujahesabiwa pamoja na wafu asubuhi ya leo. Pokea sifa, unastahili sifa, unastahili heshima, zote ni zako. Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe. Mwambie Bwana hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Bwana, mtakatifu wa watakatifu, hakuna kama wewe, hakuna aliye kama wewe asubuhi ya leo, hakuna kama wewe. Tunakupa sifa zetu asubuhi ya leo Bwana, tunakushukuru kwa umbali umetuleta. Ni asante umetukusanya kwa madhumuni Mfalme asubuhi ya leo. Umetuleta pamoja kwa sababu asubuhi ya leo. Pokea sifa na utukufu. Tunapoenda kukupa sifa Baba, tunaomba tukubalike mbele zako. Tunapoenda kukusifu Baba, pokea sifa katika jina la Yesu Kristo. Tawala ibada ya siku ya leo Bwana. Tembelea kila mmoja, tembelea kila mmoja kulingana na mahitaji yake na kulingana na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Mapenzi yako yatimizwe siku ya leo. Tawala Bwana, tawala mtakatifu, tawala mfalme wa rehema. Wastahili sifa na utukufu.
Pigia Yesu makofi mazuri. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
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 Ni Bwana, inua,
Pigia Bwana makofi afurahie. Pigia Bwana makofi afurahie. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Bwana asifiwe. Wewe usijali, vaa barakoa yako. Bwana anaenda kutushindania. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mmoja Waisraeli waliambiwa waimbe nyimbo zenye huwa wanaimbia Mungu wao, lakini wao wakaambia wale wa Babiloni, tutamuimbia Mungu namna gani kama sisi ni watumwa? Zile nyimbo huwa tunamuimbia Mungu, huwa tunamuimbia Mungu ikiwa kama sadaka. Bwana Yesu asifiwe. So kuna mambo ambayo yanakataa kuwezekana. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaomba Mungu kama vile Mungu aishivyo milele atuondolee huu utumwa wa kukaa ndani ya barakoa katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Mungu aondoe in the name of Jesus. Na tunajua Bwana anaenda kuondoa. Kama unaamini sema amen. Bwana anaenda kuondoa. Kama tumeanza kurudi kwa fellowship zetu, shetani hana mamlaka tena, hana uwezo tena katika jina la Yesu. Kwa hivyo kwa dakika chache ningependa mpigie timu yetu ya Praise and Worship makofi. Kisha uchukue Biblia yako na diary yako. Mambo hayaendi kawaida sasa, ni vizuri ujue hivyo kwa sababu ni 1 hour service na hatupitishi. Unajua kuna watu wanafikiria sisi hatutafuata hiyo, lazima tufuate. Sisi ni mfano. Lazima tufuate hayo ndio Mungu ajue kutupigania. Asante Yesu. Nashukuru Bwana kwanza kabisa kwa sababu ya kuwaona. Angalia mwenzako hata kama ako mbali na wewe, mwambie umebarikiwa. Nimefurahia sana kwa sababu ya kuwaona. Mungu amewalinda siku hizo zote na naona hakuna mtu amepata jeraha. Kwanza naona mmenona. Mungu ni mwema. Tuseme amen. Na nashukuru Mungu kwa sababu hakuna kondoo hata moja imepotea. Hakuna kondoo hata moja imekufa. Bwana asifiwe. Mungu amewalinda na ninafurahia. Na hata mimi amekuwa mwema, ameniokoa hizo siku zote na amekuwa mwaminifu na nimemuona kwa mapana na marefu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo hilo ni jambo la kufurahia. Na siku ya leo tunaendelesha topic yetu. Mwezi wa pili tulianza topic ya kutembea na Mungu, walking with God. Na hiyo topic ndio tunaendelesha, sababu mi bado niko kwa mtandao wa kiroho. Tunaendelesha hiyo topic yetu ndio Bwana aende. Kwanza topic kama hii wakati kama huu inafaa sana kuhusu kutembea na Mungu. Ndio ukiwa umepotea ujue umepotea. Ukiona kama umetoka kwa reli unarudi kwa reli. Na siku ya leo unapotembea na Mungu, ningependa nikujulishe unahitaji Roho Mtakatifu. Na msomaji wetu atatusomea John chapter 14 verse 15 hadi 17 kwa haraka sana, msomaji wetu, sababu ya time.
Kitabu cha Yohana 14 mstari wa 15 hadi wa 17. Na tusome. Mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamuomba Baba naye atawapeeni msaidizi mwingine atakayekaa nanyi milele. Yeye ni Roho wa ukweli. Ulimwengu hauwezi kumpokea kwa sababu hamwezi kumuona wala kumjua. Lakini nyinyi mnamjua kwa sababu anabaki nanyi na yu ndani yenu.
Asanti. Huyo ni Yesu anaongea. Ni vizuri unote down ujue ni Yesu anaongea, sio nabii. Ni mwana wa Mungu ndiye anaongea. Anasema mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamtuma msaidizi mwingine atakayekaa nanyi milele. Msaidizi, maana ya msaidizi ni mtu ambaye ako karibu na wewe ili akusaidie jambo lile hauwezi kulifanya ukiwa peke yako.
Kwa hivyo unapotembea na Mungu unahitaji Roho Mtakatifu. Si roho yote, si kila roho, ni Roho Mtakatifu, specific Roho Mtakatifu awe msaidizi wako. Kwa nini Mungu akaonelea hivyo? Ni kwa sababu Mungu ni roho na wewe sio roho. Wewe ni mwanadamu. Ingawa wewe ni mtu wa kiroho, unaishi ndani ya mwili. Na sasa ndio uweze kutembea na Mungu unahitaji jambo extra la kiroho ili uweze kutembea na Mungu, kwa sababu Mungu ni roho. Na Mungu alionelea hakuna kitu ingine unaweza pewa ikusaidie isipokuwa roho, ndio uweze kutembea na Mungu, kwa sababu Mungu ni roho. Tusomee hiyo John chapter 16 verse 7 and 8 kwa haraka.
Yohana 16 mstari wa 7 na wa 8. Tusome. Lakini nawaambieni ukweli, afadhali kwenu mimi niende zangu, maana nisipokwenda msaidizi hata kuja kwenu. Lakini nikienda, basi nitamtuma kwenu. Na yeye atakapokuja atawathibitishia walimwengu kwamba wamekosea kuhusu dhambi, uadilifu na hukumu ya Mungu.
Yes. So hapa ninataka nikufunulie kazi ya Roho Mtakatifu. Number 1 ni msaidizi. Number 2, kazi ya Roho Mtakatifu ni kufunua dhambi. Huwa anafunua dhambi. Na huwa anafunua dhambi kwa njia gani? Huduma yote ya kiroho inayomfikia mwanadamu kutoka mahali Mungu anakaa iko chini ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo kama ni ndoto inatokana na Roho Mtakatifu. Kama ni sauti inatokana na Roho Mtakatifu. Kama ni maono yanatokana na Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye ni msaidizi. Kwa hivyo akitaka ujue jambo fulani, anaweza leta ndoto kwako, na anaweza leta maono kwako, na anaweza leta sauti kwako. Kwa hivyo huduma yote ndani ya kanisa hili, na hiyo huduma ndiyo hutusaidia kuweza kupelekana na Mungu. Hakuna vile unaweza pelekana na Mungu kama hakuna ndoto inashuka ndani yako, kama hakuna maono yanashuka ndani yako, ili yakufunulie ni nini iko mbele yako, ni hatari gani iko mbele yako. Na pia Roho Mtakatifu hufunua dhambi ndani ya kanisa kama hili la kiroho. Ujue kuna mambo utafanya na Mungu alete ndoto kwa watu ujulikane. Kuna mambo utafanya Mungu alete maono kwa watu ujulikane. Sababu Roho Mtakatifu ni msaidizi, na akajaona kuna mahali kutaharibika, anaanza kufunua, anaanza kuleta ufunuo, anaanza kuleta ndoto, anaanza kuleta sauti. Huduma yote mpaka kunena kwa lugha iko chini ya Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye ni msaidizi. Biblia inasema ya kwamba hata kama hatuna time ya kusoma hiyo, mnajua hiyo maandiko ya kwamba Mungu anatafuta watu wanaoomba kwa roho na kweli. Hao ndio watu wanataka. Kwa hivyo hataki uombe nje ya roho. Kwa hivyo roho anafaa ashuke ndani yako ili ujue kuomba kiroho. Na hizo ndizo zinaitwa ndimi. Kwa hivyo kama ukiomba haunenangi kwa ndimi, yani ukiomba kama tuseme wewe ni Mkikuyu, uanze kuomba na Kikuyu ifike mahali Kikuyu ipotee, uanze kuomba kwa lugha ingine, ujue sasa unaingia ndani ya roho. Na hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu, kwa sababu sisi hatujui kuomba, lakini roho akishuka tunaelekezwa katika maombi. Wakati unaomba ukinena kwa lugha, ujue hizo lugha shetani hata hazielewi. Kwa hivyo hiyo ndiyo maombi perfect. Kikuyu anajua, Kiswahili anajua, Kizungu anajua, lakini kunena kwa lugha, wakati alifukuzwa mbinguni, kuna mambo mengi yalibadilishwa. Kwa hivyo ukiomba ukiongozwa na roho, kuna maombi shetani hata yasikia, kwa sababu hata shetani ni roho. Kwa hivyo unahitaji msaidizi atakaye kusaidia ili ujue kuomba kwa njia ya roho.
Na ndio maana anaitwa msaidizi. Na Yesu akasema vizuri, inafaa mimi niende ili mpewe msaidizi mwingine atakayekaa nanyi milele. Oh my God. Kama kuna kitu kanisa linastahili kutamani ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Ile miaka nilimjua Mungu na nikaanza kutembea na Mungu, kama si Roho ningekuwa nimeanguka kitambo. Roho wa Mungu ndio unisaidia. Roho wa Mungu unifunulia mpaka siri ambazo hauwezi jua usipoongozwa na Roho. Hauwezi jua. Nishaipangiwa maovu na Bwana anayafunua kabla yafanyike, ninaepuka, sababu kuna msaidizi mwingine ambaye ananiongoza. Tusomee John chapter 16 verse 12 to 14.
Ninayo bado mengi ya kuambieni, ila kwa sasa hamwezi kuyastahimili. Lakini atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza kwenye ukweli wote. Maana hatasema kwa mamlaka yake mwenyewe, bali atasema atakayoyasikia na kuwajulisheni atakayokuja. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atawajulisheni yale atakayopata kutoka kwangu.
Amen. Hakuna kitu ya maana duniani kama kuwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Yeye anakujulisha yale yatakayokuja. Yeye ni mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Na wacheni niwaambie, ukitaka kujua mtu aliye na dalili, ukitaka kujua dalili za mtu ambaye amepoteana na Mungu, sikiliza maneno yafuatayo, ndio ujipime na upime hata rafiki yako. Ukitaka kujua we mwenyewe umepoteana na Mungu, au ukitaka kujua fulani amepoteana na Mungu, ndani ya kanisa kama hili tunaamini Roho, na huwa anatufunulia mambo na anatupea siri, na hayo mambo yanakuwa ni ya kweli. Katika muungano huu wetu ukajaona mtu ambaye anafusilia ndoto, maono na sauti, huyo mtu amepoteana na Mungu. Ukajaona mtu ambaye anaignore ndoto, maono na sauti, huyo mtu amepoteana na Mungu. Kwa sababu hakuna msaidizi mwingine tumepewa isipokuwa Roho. Na ukajaona kanisa ambalo halitaki Roho, hilo kanisa limepoteana na Mungu. Kanisa sio chama wala sio movement wa kisiasa. Kanisa ni kitu special. Ni kitu ambacho ni special, kinaunganisha watu ili watembee na Mungu, ili Mungu awaelekeze katika destiny zao. Kila mmoja mmoja hapa, kila mtu ako na destiny yake. Wakati Mungu ametuleta hapa, ujua anatuconnect na destiny zetu. Oh my God. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni msaidizi, ni mwalimu, ufunua dhambi, ufunua ukweli, uongelelea mpaka mambo ya hukumu ya Mungu. Anaweza kusema mwaka fulani kutakuwa hivi na hivi. Anaweza kusema kesho kutakuwa hivi na hivi. Yaani Roho Mtakatifu ni kila kitu. Yesu alirudi kwa Baba na Baba ako Yesu kwenye yako. Mwenye tumepewa hapa duniani ni Roho Mtakatifu. Wakati wewe mwenyewe utaanza kuona unapusilia mambo ya kiroho, wewe mwenyewe ujuange umepoteana na Mungu. Na ningependa utusomee Matthew chapter 12 verse 30 mpaka 32.
Yeyote aliyejiunga nami yeyote asiyejiunga nami ananipinga, na yeyote asiyekusanya pamoja nami hutawanya. Kwa sababu hiyo nawaambieni, watu watasamehewa dhambi na kufuru zao zote, lakini hawatasamehewa dhambi ya kumfukuru Roho Mtakatifu. Tena asemaye neno la kumpiga mwana wa mtu atasamehewa, lakini yule asemaye neno la kumpiga Roho Mtakatifu hatasamehewa, wala katika ulimwengu huu wala katika ulimwengu ujao.
Naomba usome kwa lugha ya Kizungu na Bwana atakubariki.
Matthew 12 verse 30 to 32. Anyone who is not for me is really against me. Anyone who does not help me gather is really scattering.
And so I tell you that people can be forgiven any sin and any evil thing they say. But whoever says evil things against the Holy Spirit will not be forgiven. Anyone who says something against the Son of Man can be forgiven. But whoever says something against the Holy Spirit will not be forgiven now and ever.
Amen. Kama kuna jambo la kutisha kwa maisha ya mwanadamu ni hayo maandiko. Kwa sababu hayo maandiko yanasema ya kwamba unaweza kumpinga mpaka Yesu Kristo mwenyewe, lakini ukimpinga Roho hautasamehewa katika ulimwengu huu au ulimwengu ujayo. Hilo jambo ni jambo shocking, kwa sababu hilo jambo linamaanisha maisha ya hapa ulimwenguni sio mwisho. Wakati unasikia hautasamehewa hapa au ulimwengu ujao, ina maana maisha yataendelea endelea. Halafu ni hatari sana ikiwa unaweza kuua usamehewe, unaweza kufanya dhambi zote usamehewe, lakini hii ya kumpinga Roho hausamehewi. Jambo hilo ni la kutisha. Na kama kuna jambo huwa ninaogopa juu ya maisha yangu ni hili jambo, sababu siwezi afford kulusi roho yangu. Nikatae dhambi zingine zote, lakini hii inipeleke jehanamu. Ni hatari. Ni hatari. Unaweza kufanya dhambi zingine zote usamehewe, lakini hii hausamehewi. Asubuhi ya leo ningependa kuambia kanisa, kila mtu ajiangalie, kwa sababu hii ni hatari. Imagine ukifanya jambo ambalo hata ukitubu hautasamehewa. Nilifikiria siku ingine ni kwa nini Mungu akasema jehanamu inapanuliwa panuliwa. Maandiko huwa yanasema jehanamu inapanuliwa panuliwa kwa sababu ya wana wa ufalme ambao ni wapotofu. Ignorance. Imagine jehanamu haipanuliwi panuliwi kwa sababu ya watu wengine, isipokuwa ni wale watu ambao wameitiwa ufalme na wakatae na waanze kufanya mambo kama haya ya kumpinga Roho. Ndio maana jehanamu huko kumejaa tingatinga zikipanua panua, sababu Mungu anajua kuna wengi ambao watampinga Roho. Na hili jambo la Roho hudharauliwa sana. Na kama kuna dhambi itapeleka jehanamu watu jehanamu ni hii. Na kama kuna jambo la kuogopa ni hili. Sababu hizi dhambi zingine zote ukifanya, ukifanya na uregret. Kuregret ndiyo kutubu. Toba hutokana na kuregret. Ufanye dhambi na uregret, nini hiyo nimefanya? Umulilie Bwana, umwambie nisamehe, atakusamehea. Lakini hii haiongelelewi. Shocking. Ni jambo la kutisha. Ni jambo la kutisha. Wakati mmoja niliambia mtu mmoja, nikamwambia, na nimeona ukuwa na mtoto, utabarikiwa na mtoto. Akafurahia, akasema amen. Kukakaa akawa mjamzito. After kuendaenda akawa anapinga roho kanisani. Kwanza anapigana na wale ujazwa roho, kwa sababu dhambi zake zilianza kufunuliwa. Unajua huwezi zuilia Roho Mtakatifu asifunue. Akaanza kupigana na wale watu ujazwa roho kubwa. Nikamuonya mara ya kwanza, mara ya pili, hakunisikia. Hiyo mimba ilitoka ikiwa na miezi 7. Aliumwa sana. Baada ya kuumwa kukaa, nikamkumbusha, nikamwambia, si nilikwambia? Wakati mmoja mimi nimepatana na mambo mengi sana kwa madhabahu.
Lakini kuna mengine ya kushangaza, kuna mengine hayastui na kuna mengine ustua. Mzee mmoja zamani sana akaniambia wanasumbuana na mke wake sana. Nikaenda nikawaongelesha, wakaelewana. Kukaa akafukuza mke wake na mke akaenda nyumbani. Hata mwezi mmoja hujaisha akaniambia amepata mwingine, anaomba niwashikanishe. Oh my God. Nikamwambia hiyo siwezi fanya. Na alikuwa mzee wa kanisa. Akaniuliza, hauwezi nifanyie hivyo na ndivyo nimefanya kazi kwa hii kanisa. Nikamwambia I can't. Haiwezekani mke wako aende, iwe ni kufukuza ama ameenda yeye mwenyewe, mwezi mmoja umepata mwingine kanisani, hiyo siwezi fanya. Bwana Yesu asifiwe. Tukakosana. Sitakwambia ile ilitokea. Sasa najaribu kukuelezea yale mambo hutokea wakati unatembea na Mungu. Msisahau topic iko kwa kutembea na Mungu. Kuna mambo mengi hutokea wakati unatembea na Mungu. Usipoangalia vizuri utajikuta umepoteana na Mungu. Sababu huyo mzee kama ningemwekelea mikono na huyo mwenye amepata, tungepoteana na Mungu wangu. Mimi nikachagua huyu mzee na ule msichana amepata, kama ni kuenda waende, lakini mimi nibaki na Mungu. Na ujue alikuwa mzee wa maana sana. Hata alikuwa anatoa sana kanisani. Kwanza ndio mzee wa kwanza kutoa kwa hii kanisa 10,000 kwa harambee. Na akaleta mgeni akatoa 10,000. Sasa alikuwa ananikumbusha hiyo vile amefanya kazi. Na mimi nikamwambia, au huwa unafanya hivyo ndio wakati utafanya dhambi tulinganishe. Tukakosana, mimi nikabaki na Mungu. Ilikuwa ni 20 tukielekea 2013. Already tulikuwa tumeingia 2013. Mimi natembeanga na Mungu kutoka siku ya leo. Sasa kuna mambo utapatana nayo katika safari ya kutembea na Mungu. Usipoangalia utajikuta uko peke yako. Na unajua roho akienda asemangi, lakini akikuja usema. Roho akienda huwa hasemi. Mnaona dunia vile inakaa wakati kama huu. Mimi nakuambia kama roho wa Mungu hayuko juu yako, kutoboa haitakuwa rahisi. Paka roho wa Mungu awe juu yako, msaidizi akusaidie. Hata mambo ya huu ugonjwa, hao wataalamu wanasema ndio tuvae mask ni kwa sababu ya particles ambazo zinaweza kutoka kwa mdomo wako zimrukie mwenzako. Ni kweli hiyo, ninakubali, unaweza kushikwa, lakini hawajajua iko katika anga pia. Unaweza kufanya na ingie. Hiyo ni research yangu ya kiroho. Bwana unifunulia mambo. Nishaienda mahali kwa ofisi 3 weeks back, na kila siku mimi nikitoka kwa mlango yangu siwezi toka bila kuomba mwelekeo. Nilipofika kwa hiyo ofisi kwa mlango, nilitoka ndani ya mwili nikaingia ndani ya roho, nikaona hizo virus zikiwa kwa anga ndani ya hiyo ofisi. Na ujue kusema itaingia. So mambo ya kusoma iko limited. Mambo ya kwenda shule iko limited, lakini mambo ya kiroho haiko limited. Tunaweza kujua mambo mingi. Mnakumbuka mwezi wa pili niliwaambia Sunday moja, next Sunday ninawafunikia kwa sababu kuna hatari iko mbele. Ndio hii. Ndio muweze kutembea na kivuli ama tuseme mawingu ya kiroho yawe juu yako ili yakusaidie, sababu Waisraeli waliambiwa na muangalie kuna malaika ametangulia mbele yenu, muangalie msikosane na yeye. Huyo malaika ndio alikuanga mawingu mchana na usiku anakuwa moto akiwaongoza. Lakini saa hii kila kitu iko chini ya Roho Mtakatifu. Malaika wakitumwa wanatumwa na Roho. Roho ndiye anaongoza kila kitu duniani. So unahitaji Roho wa Mungu sana kila pahali. Unahitaji wakati kama huu, unahitaji utembee na Mungu.
Na ukiona kuna mahali unaleta mchezo, be careful. Usije ukapoteana na Mungu. Na ujue dunia haitarudi kuwa normal tena. Sababu hata baada ya hii kuna mambo mengine iko mbele magumu zaidi ya hii. So unahitaji Mungu zaidi ya yote. Oh my God. So wakati inafikia iwe utampinga Roho, ujue hiyo ni shida kubwa. Kama tuko pamoja kanisa liseme amen. Ni shida kubwa kwa sababu hakuna msamaha. Hilo jambo unitisha. Niliambia mtu mwingine mwezi wa 3, nikamwambia zile ndoto zinashuka ndani ya hii kanisa, yale maono yanashuka ndani yangu, mbingu inakufunua wewe hauko sawa. Akaniambia hapana. Akaniambia haiwezekani Mungu afunue mimi siko sawa, na mimi ni mtu nimejitolea kwa haya madhabahu miaka mingi. Oh my God. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la kutisha na la kuogopa. Ikiwa unafanyanga kazi kwa kanisa ndio umuhonge Mungu, utakuta hauna Mungu. Na hakuna kazi unaweza fanya kwa haya madhabahu isimamie dhambi zako. Damu ya Yesu ndio inasimamia dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba tukikataa sisi si wenye dhambi tunakuwa waongo. Bwana asifiwe. Sasa hiyo ni kiburi. Na kwanza mtu mwenye ananiambia hivyo ni mtu amebenefit sana na haya madhabahu kwa sababu ya huduma ya Roho. Na akiambiwa amebarikiwa anasema amen. Lakini akiambiwa umekosea anasema hapana. Na the same same spirit ndiyo inaongea. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni hatari. Kwa hivyo ndani ya hii fellowship yetu ninatangaza siku ya leo kila mtu ajiangalie. Usipojiangalia shauri yako. Bwana Yesu asifiwe. Na mjue ya kwamba mimi nimechagua kutembea na Mungu. Nimechagua kutembea na Baba, Mwana na Roho. Kanisa liseme amen. Sasa ujue kama unataka kutembea na Mungu, kama hautaki kutembea na Mungu, kuna mambo utafanya tupoteano. Haleluya kanisa. Jambo lingine ambalo mnafaa kulijua ni ya kwamba Biblia inasema amtegemeaye mwanadamu amelaaniwa. Ukimtegemea mwanadamu umepoteana na Mungu. Kwa hivyo unaingia kwa laana. Mimi umtegemea Mungu, ndiyo Mungu akuconnect na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Yule tajiri amekuandika, usimtegemea, anaweza kufa leo usiku, kesho uende ukute hakuna kazi. Tegemea Mungu, ndiyo Mungu akuconnect. Wale watu wanategemea Mungu hata wanaweza ombea matajiri wao wakienda kufa wasikufe. Wale watu wanamtegemea Mungu wanaweza funga shida kwao, sababu wewe unamtegemea Mungu. Na kwa sababu mikono haijavaa barakoa, si umpigie Bwana makofi. Good. Ndani ya hii fellowship yetu ni vizuri mkae mkijua ya kwamba atakayempinga Roho atasamehewa katika ulimwengu huu au ulimwengu ujao. Kwa hivyo ukajakuta kukiwa na ka discussion kanaongea against the Holy Spirit, ni hatari. Na siongei kuhusu maroho, ninaongea specific kuhusu Roho Mtakatifu. Unasikia vile anaitwa? Naomba turudie, Roho Mtakatifu. Wakati unasikia kitu kinaitwa kitakatifu, hiyo ni kitu ya kuogopa. Kwa sababu ndani ya hili kanisa, ikiwa mimi ndiyo anointed niongoze na ninaongozwa na Roho mpaka Roho aflow, simseme amen. Na ata flow, watu watanena kwa lugha wakiomba, watu watatabiri, Watu watafunuliwa kwa ndoto na kwa maono. Bwana Yesu asifiwe. Tumpigie Bwana makofi afurahie mahali alipo. Naomba usimame mahali ulipo na Bwana atakubariki sana. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Inua mikono yako juu, mwambie Baba, naomba unisamehe. Omba msamaha wa dhambi za kila aina. Na ukaja kuwa umepatana na mtu ambaye anatokana na kanisa hili, ameongea against Roho Mtakatifu, na omba msamaha tu ikiwa utasamehewa. Ikiwa haukumuunga mkono, ulisikia, omba msamaha. Ikiwa haukutamka neno la kumpinga Roho, omba msamaha. Ikiwa kuna mahali ulikuta watu wakisema huyo sio Roho aliongea, na hawe haukuongea, haukujibu, omba msamaha. Na kama ulichangia, hiyo ninakuacha kwa mikono ya Mungu. Talk to your God. Tunataka kutembea na Mungu ili atuokoe. Huu ni wakati wa hatari, unahitaji Mungu. Ukipoteana na Mungu shida ni mingi. Nimeona wengi wamepoteana na Mungu na nikaona wakihangaika, nikaona wakiumia. Mwambie Baba, mimi naomba kutembea na wewe katika jina la Yesu Kristo. Mwambie ninaomba kutembea na wewe in the mighty name of Jesus. Mwambie naomba kutembea na wewe katika jina la Yesu Kristo. Na ujue ninaenda kukufunikia kwa sababu kuna hatari iko mbele. Ninao ufunuo. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Ongea na Baba, mwambie na kuomba msamaha Bwana. Unihurumie Bwana. Uniongoze Bwana. Thank you. Ukiwa umekaa tu hivyo niangalie na unisikilize. Ninataka nikufunikie. Kama vile niliona mwezi wa pili, nimeona jambo lingine ambalo liko mbele la hatari kuliko yale tumepitia mwezi wa tatu mpaka saa hii. Kuna hatari iko mbele. Na ningekuwa advise usitoke nje ya Nairobi ovyo ovyo. Kama unaenda kulala, muangalie 2 to 3 weeks to come, usiende nje ya Nairobi. Kaa tu, labda kama unataka kuenda na ukae huko, usiende mbali. Inua mkono wako, naenda kukufunikia katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni asanti kwa sababu, oh, thank you Jesus. Baba, ni asanti kwa sababu ya wanangu wote, kondoo wako ulionibariki nao. Asanti Bwana kwa sababu more than 100 days umewalinda, umewatunza mwili na roho. Asanti Bwana, umewabariki. Nimewaona vile umewabariki na roho yangu imefurahia sababu nilikuwa na hiyo tamaa. Asanti Yesu, umewalinda, umewabariki. Ninakuheshimu na ninakushukuru Bwana. Haujawahi niwachilia, haujawahi kosa kusikia ombi langu. Asanti kwa Roho Mtakatifu ambaye uniongoza. Asanti Baba yangu, ninakuinua na ninakuabudu. Asanti kwa upendo wako wa ajabu. Nimekuona kwa mapana na marefu. Umekuwa mwaminifu Mungu wangu. Umekuwa mwema Baba yangu. Asanti Bwana. Sasa ninawafunikia na damu ya Yesu Kristo. Ninawafunikia kwa sababu ya hatari iliyoko mbele. Ninawafunikia katika jina la Yesu Kristo. Na ninawaachilia namba za kiroho za kuwafunikia katika jina la Yesu Kristo. Neema yako iwatawale wakitoka na wakirudi. Bwana uwaongoze popote watakapoenda. Bwana uwaongoze. Na ninakuomba Roho Mtakatifu awe juu yao pamoja na watoto wao, wake zao, waume zao, in the mighty name of Jesus. Ninaachilia nguvu na upako wa Roho Mtakatifu juu yao, wakaongozwe na upako wa kiroho, wakafunuliwe macho ya kiroho, wapate kuona, na popote watakapopitia miguu yao kaiongoze Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Asanti nikikuita Bwana huwa unaniitika. Asanti nikikulilia Bwana huwa unasikia kilio changu. Asanti Bwana. Na ninakuomba kwa sababu kuna wengine wamewacha watoto wao nyumbani, watembee na hiyo upako mpaka kwa nyumba. Ninafunikia watoto wao Wake zao, waume zao, wote nimewafunikia na damu ya Yesu Kristo. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Kwa neema yako ya ajabu. Uinuliwe Bwana na utukuke. Wote nimewazingira Bwana. Asanti, asanti, asanti. Na ni katika jina kuu la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Siku ya leo tulikuwa tunaendeleza topic yetu ya mwezi wa pili ambayo tulikuwa tuiendeleshe, ikakatishwa na nikasema sitaihubiri online peke yangu, nitaihubiri tukirudi. Hata ingawa kuna watu wengi ambao wanashindwa kuja kanisani. Unajua watu wananiandikia message wananiuliza, sisi tuko na watoto tutafanya nini? Na unajua hii kanisa iko akina mama wengi, hii kanisa inakuanga na watoto 160, 180. Sasa hao ni wazazi wangapi ambao hawawezi kuja kanisani? Lakini tunakubali tu, Mungu atajua vile atatufanyia. Sasa nilikuwa naangalia hiyo mambo, nikaona kanisa yetu inanga wazee, ni vijana vijana, nao wamefungiliwa, hao wako na watoto wadogo. Sasa nikaona pia nao wale kanisa yao inakuanga na wazee wengi, naye wamefungiliwa. Bwana asifiwe. Sasa nikakumbuka sisi peke yetu, wacha tuvumilie Maina. Bwana asifiwe. Wacha tuvumilie na Bwana atafanya maajabu. Si upigie tu Bwana makofi kwa sababu hiyo chance umepata kidogo ya kumuinua Bwana. Si ulikuwa hauipati? Kwanza shukuru kwa hiyo kidogo. Ukipewa, mtu akaja kupea shilingi 10, usipomwambia asanti, usiongojee akupe 50. Kwa hivyo hii nafasi tumepata kidogo, we tufurahie na tutosheke kwa hiyo. Bwana asifiwe. Imagine tumepata, Biblia inasema wawili watatu wakikubaliana kwa neno la kuomba, wakifunga mbingu itafunga na wakiruhusu mbingu itaruhusu. Sasa si tumepewa nafasi ya watu 100 au wanazidi watatu. Kwa hivyo tumepata nafasi nzuri na tutaomba sana. Bwana asifiwe. Topic yetu ambayo ninaiendelesha ni ya kuhusu kutembea na Mungu, walking with God. Na ningependa msomaji wetu tusomee Psalms 37 mstari wa 18.
Na tusome kitabu cha Zaburi ama Psalms 37 kuanzia mstari wa 18 tukiendelea. Tusome. Mwenyezi Mungu hutunza maisha ya watu waaminifu na urithi wao utadumu milele.
Yes, hiyo ni mstari wa 18. Twende pole pole.
Hawataaibika zikifika nyakati mbaya.
Ngoja kidogo msomaji wetu, soma 18 tena.
Mwenyezi Mungu hutunza maisha ya watu waaminifu na urithi wao utadumu milele.
Asante. Mwenyezi Mungu hutunza maisha ya watu waaminifu, ndivyo imesema, na urithi wao utadumu milele. Oh my God. Wakati unatembea na Mungu, hakuna kitu cha maana kama kuwa mwaminifu. Na sio uwe mwaminifu kwa wanadamu, uwe mwaminifu kwa Mungu. Ukishakuwa mwaminifu kwa Mungu, unaweza kuwa mwaminifu kwa wanadamu wenzako. Sasa nasema maisha yao yako katika security ya Mungu. Haleluya kanisa. Na ndio huwa ninawahakikishia sisi hatukufi. Maisha yetu yako chini ya Mungu. Mungu ndiye anayalinda. Na urithi wetu, umesema nini urithi wetu?
Na urithi wao utadumu milele.
Na urithi wao utadumu milele. Kama wewe ni mwaminifu, maisha yako yanatunzwa na Mungu na urithi wako utadumu milele. Urithi ni inheritance, vitu ambavyo umepatiwa na umedhaminiwa, ukaambiwa hii ni yako, nimekupa, ni urithi wako.
Urithi ni kitu ya kuachiana, kitu ya generational. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wacha urithi wa baba yako aliyekuzaa kimwili, kuna urithi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ile kitu Mungu alisema hii ni yako, hautakufa kabla hujakipata, katika jina la Yesu Kristo. Sababu amesema urithi wao utadumu milele. Ikiwa maisha yametunzwa na Mungu, basi kuna ile hakikisho ya kufikia urithi wako. Kuna urithi already ushafikia. Bwana Yesu asifiwe. Kama mimi ninajua ili jambo la kuhubiri ni urithi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni urithi wangu and nobody can tunya me. Ni urithi wangu. Kwa hivyo kama maisha yangu yamezingirwa na Mungu, basi urithi wangu utadumu milele kabla sijapata ule urithi ambao sijafikia. Haleluya kanisa. Ule mwito nimeitwa kama mtume nifikishie watu injili na niwaambie vile Mungu anasema. Huo ni urithi wangu. Kwa hivyo inatakana niwe mwaminifu katika hiyo kazi, ili Mungu naye awe mwaminifu katika maisha yangu, anilinde. Afadhali tukosane na wewe, lakini niwe mwaminifu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu wanaweza kukuacha, lakini Mungu hakuachi. Haleluya kanisa. Ukiangalia kama vile dunia ilivyo saa hii, tuseme for example, ili jambo la pandemic ambalo linatokea duniani saa hizi, mama yako hawezi akakusaidia, hawezi akakuokoa, baba yako hawezi akakuokoa, ndugu zako hawawezi wakakuokoa. Hata na wao wanavaa barakoa kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hata na wao wana sanitize kama wewe, hata na wao wanatakiwa wa keep distance kama wewe. Atakaye kuokoa ni Mungu aliyekuumba. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes kunatokea mambo duniani yanafaa kuwa funzo kwako, ili ujue kumtegemea Mungu, ujue kumbe kuna mahali mambo inafika hakuna mtu anaweza kanisaidia isipokuwa Mungu. Umkimbilie huyo Mungu. Sasa anasema, rudia hayo maandiko tena yaingie.
Mwenyezi Mungu hutunza maisha ya watu waaminifu na urithi wao utadumu milele.
Ha? Mwenyezi Mungu hutunza maisha ya watu waaminifu na urithi wao utadumu milele. Bwana Yesu asifiwe. Oh my God. Afadhali umkimbilie Bwana na uwe mwaminifu kwake, kwa sababu maisha yako yamo mikononi mwake. Waona, imagine saa hii ukajaenda hospitali ambayo sio ile yenye imetengewa kutibu watu ule ugonjwa upo duniani, uingie kwa hiyo hospitali ukooe, madaktari wanaenda. Uingie tu useme atie, wote wanaenda. Hiyo ina maana hakuna mtu wa kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo ni umuite Bwana. Sasa hapo ni Bwana peke yake. Lakini tumehakikishiwa maisha yetu yanalindwa na Mungu, na tumehakikishiwa urithi wetu utadumu milele katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi tunapitia kwa moto, lazima tutatokelezea upande ule mwingine, sababu security yetu iko kwa Mungu. Ikiwa Shadrach, Meshach na Abednego hawakuchomeka, hata na sisi hatuchomwi na hii, katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na kama unaamini shout useme amen.
Amen.
Unajua ukishauti ukiwa ndani ya mask una challenge shetani, sababu hii Kiswahili yote ya ugonjwa ndio watu wasiabudu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio watu tu wasiabudu, na ndio unaona unaambiwa kanisani usikuja na pesa, lakini uambiwi usiende nayo sokoni. Soko na soko imejaa watu. Ambiwa usiende nayo supermarket na auambiwi usiende na pesa supermarket, na supermarket kunajaa watu. Na hata wao ukienda unaona wanapokea cash wakishapa. Kwani hapa tu ndio itakuwa na ugonjwa? Hii ni Kiswahili ya shetani. Sema ameshindwa katika jina la Yesu Kristo. Maisha yetu yamezingirwa. Soma verse 19.
Hawataaibika zikifika nyakati mbaya, Siku za njaa watakuwa na chakula tele.
Amen. Ni kina nani? Wale ambao ni waaminifu. Hivyo ndivyo mstari wa 18 umesema. Sasa 19 inasema hawataaibika ikifikia nyakati za hatari. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati za njaa, nyakati za magonjwa, nyakati za vitisho. Bwana Yesu asifiwe. Kama siku ingine nilikuwa nimeona maono, nikaona damu ikiwa imemwagika pale na watu wakibebwa na ambulance. Na katika hiyo vision niliona huo ni mlipuko fulani, sababu niliona nyama za watu. Nyakati kama hizo za hatari. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imesema nini msomaji wetu?
Hawataaibika zikifika nyakati mbaya, siku za njaa watakuwa na chakula tele.
Amen. Hawataaibika zikifikia nyakati mbaya. Nyakati kutoka mwezi wa 3 mpaka saa hii hakuna mtu kwa hii kanisa ameaibika. Because tunamhudumia Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu ameaibika. Bwana amekuwa pamoja nanyi. Na hata ile hatari iko mbele, ninawahakikishia kupitia neno la Mungu lililo hai, hautaaibika katika jina la Yesu Kristo. Hautaaibika nyakati za hatari, sababu mbele kuna hatari, lakini ninakuhakikishia tembea na Mungu, hautaaibika katika jina la Yesu Kristo. By the way, ugonjwa kama huu si ugonjwa, huu ni ugonjwa umetengenezewa kwa lab. Huu hauwezi kumshinda Mungu, isipokuwa ni vile tunawekewa vikwazo. Mimi siwezi ogopa mtu akuje hapa nimuombee akiwa na hiyo. Mimi siwezi kuogopa kwa sababu mimi siogopangi kufa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia huwa inasema ile kitu unaogopa sana ndio inatokeanga kwako. Hiyo ndio huwa inafanyika. Sasa mimi huwa siogopi kufa. Bwana Yesu asifiwe. By the way, ushaifikiria kwani huu ugonjwa tu ndio inaweza kukuua? Watu wamekufa wengi sana duniani na si ugonjwa tu. Wengi wanakufa kwa barabara, accident. Wengine wanakufa na accident za anga, wengine wanakufa majini, wengine wanauawa na kansa, wengine wanauawa na hii. Lakini si ugonjwa tu unaua. Haleluya kanisa, si ugonjwa tu unaua. Kwa hivyo ukiogopa kifo, wewe hujui Yesu alikufa na akafufuka ndio uogope. I don't fear but I care. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiona nimevaa barakoa kwa mdomo, si eti ninaogopa. I care. Bwana Yesu asifiwe. Si eti ninaogopa. Kwanza nimesikiliza watu wengi wale wameshikwa naye. Anasema sijui vile nilipata. Kwangu niliweka masharti, hakuna wageni. Barakoa sitoi, mkono ninaoga, sijui nimepataje. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So ile kitu naweza ogopa sana ndio hufanyika. Oh my God. Zamani nilikuwa shuleni, kuna kijana mngekosana na yeye alikuwa anakuambia siku ya kufunga tutaonana. Sasa ungekosana na yeye akwambie siku ya kufunga tutaonana, kama amekuwekea hiyo wanted, kuna mtu siku ya kufunga hata kuja, sababu anaogopa vita ya huyo kijana, na huyo kijana alikuwa na timu. Sasa hiyo siku ya kufunga, mkimaliza kufunga, unakuta umeongojewa kwa barabara, umenyoroshwa. Sasa akaniambia, Gitonga, siku ya kufunga tutaonana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaitwa Habdi. Nikamwambia Habdi, hiyo siku ya kufunga tutaonana na wewe. Akacheka. Akaniambia hakuna mtu ashai ni challenge. Nikamwambia this time round mimi ndio nitakuchallenge. Aliona ni kama mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo siku nilikuja without fear, na tukaitwa mkutano, tulikuwa tunaitwa nje pahali, kila klasi inasoma namba 1 2 3, wanapewa zawadi. Mimi nilikuwa namba 2, nikapewa zawadi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Masaa ikafika sasa ni ya kila mtu aende nyumbani na report form yake. Nikaenda nikawakuta wakuwa vijana wanne. Nikawakuta wako kwa barabara na wananiongojea na wanajua Hiyo njia lazima nipite. There is no way out. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nilikuwa nimeamua nikasema siwezi kubali, sitasurrender. Na ninajua hao vijana vile huwa wanafanyia mtu. Siwezi kubali. Na nilikuwa ninaongojea hiyo siku bila uoga. Ndio nawaambia uoga ni kitu baya sana. Na mimi hawakuwa wanajua vile nitakuja, nilikuwa nimejipanga. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuwa wanajua. Nitasema ukweli juu niliokoka. Bwana asifiwe. Nilikuwa nimeweka panga hapa. Hapa hivi. Ilikuwa imeshinda hapo. Panga fupi namna hii. Wakaona kabisa ninakuja kuwakaribia na siogopi na sirudi nyuma. Nilipokaribia hapo wakaniambia leo utaona. Nikafanya hivi nikawaambia leo mtaona. Walikimbia akabaki yule. Walikuwa wanne watatu wakaenda akabaki mmoja. Sasa ule mbaya na akaona sirudi nyuma, nikamwambia leo hata kama umetahiriwa na kutahiri mara ya pili, my God. Na akaona ninakuja. Na kwanza sasa hiyo niko na roho ya hasira. Kabla sijaokoka nilikuwa na roho ya hasira, mpaka ningekuwa na hasira ninaongea kigugumizi. Alikimbia. Mara yake ya kwanza kukimbia. Na alikimbia sababu ameona wale nguvu yake ime. Nilijua nguvu yake ni marafiki wale ako nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo power yake ikaisha, ikabidi akimbie, na nilipoona anakimbia na mimi nikamkimbisha. Oh my God. Hujawahi ona shetani akikuchezea ukimbie, huwa anakukimbisha sababu anajuanga wewe ni muoga. Nikamkimbisha. Kwa bahati nzuri shuleni mimi ndio nilikuwa nakimbia kuliko yeye. Haleluya. Tukakimbia, tukakimbia. Mimi nilikuwa naenda ile mizunguko 24. Nilikuwa naenda mpaka provincial hata national kukimbia hiyo ile mizunguko. Tukaenda, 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 akachoka. Nikampiga sweep akalala chini. Nikamwambia sasa nakuua. Unajua Abdi aliita Yesu. Abdi alisahau na Mohamed. Akaita nani? Akaita Yesu. Lakini sikuwa nataka kumuua, ni vitisho. Alitetemeka. Na akaniambia si wewe ni Mkristo, usiniue, kumbuka Yesu. Mimi Abdi akasarenda. Na nikamwambia kutoka siku ya leo wewe sasa wewe ndio rafiki yangu namba 1. Sasa mambo ikaenda hivyo. Nilikuwa nataka kukuambia nini? Kuna mahali mambo inafika unakosa msaada, unamkimbilia Yesu. Haleluya. Hadi marafiki walienda, akajua hana nguvu na mwenye anakuja kuataki ako na panga. Akakimbia, mbio ikaisha. Hadi akaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua tuko online, kama anaweza nikumbuka labda anaweza kuwa anaangalia. Unajua walinisahau sababu ya hii. Mtu akiokoka anabadilika. Anaweza shuhudia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni miaka mingi, hiyo ni 1991. Sijui mlikuwa wapi. Usiogope katika jina la Yesu Kristo. Face reality. Hii pandemic face na utakufa. Nimekuambia oga mkono, vaa mask, keep distance na hautakufa. Mtu mwingine aliniambia, Pastor, hii kitu uliona vile iliua watu Italy. Sasa Kenya kutakuwa namna hiyo. Nikamwambia tunaishi Kenya moja lakini hatuabudu Mungu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia namba 2, sisi hatuabudu Mungu wa Italy. Na sisi sio watu wa Italy, sisi ni wa Kenya. Na Kenya hii pia tuabudu Mungu mmoja. Wale wanamjua Bwana hawatakufa katika jina la Yesu Kristo. Kuna wimbo huo unaimba kwa lugha ya Kikuyu, Joshua kirugama kihita.
Niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuothe mwarĩ a Ngai.
Bwana Yesu asifiwe. Joshua hakuwa mchezo. Wewe mtu ambaye anasimama anasema hivyo mbele ya watu, huyo mtu ndiye alikuwa anasema jua lisimame. Na jua linasimama. Anaambia Mungu jua lisimame nimalizane na hao adui. Jua likasimama for the first time. Na nyinyi mnajua.
Kusimama jua ni kusema nini? Ni ile rotation ya earth ilisimama. Kwa hivyo kwa mara ya kwanza planet ambayo ni earth ilisimama, haikuzunguka, ndio jua ikaonekana haizunguki. Waona, imagine, ni imani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia mwenzako, hata kama ako mbali na wewe, mwambie sasa imani inatakana ndani yako ya hali ya juu kama Joshua. Soma mstari wa 20.
Lakini waovu wataangamia, adui za Mwenyezi Mungu watanyauka kama maua nyikani. Naam, watatoweka kama moshi.
Yes, waovu wataangamia na adui wa Mwenyezi Mungu watatoweka. Ya mwisho umesema nini? Naam.
Watatoweka kama moshi.
Naam, watatoweka kama moshi. Ni vizuri kama kuna uovu uko ndani ya moyo wako, ondoa, sababu waovu hawatasimama. Waovu hawatasimama. Wacheni waambie Kenya hii, waovu hawatasimama, watatoweka kama moshi. Hata kuna watu utakuwa unatafuta katika siasa unawakosa, wataenda kama moshi. Oh my God. Bwana Yesu asifiwe. Wewe imagine moshi, vile moshi huu unaenda, unaweza kuwakisha kimoshi hapa, kimoto hapa, kimoshi kitokee, lakini hiyo kimoshi kitaenda kidisperse na kiishe. Hivyo ndio waovu watakaa. Ikiwa kuna njia unaenda nazo ambazo hazifai, wachana nazo, enda upande wa Mungu. Huyo tu ndiye anaweza kukuokoa. Andũ arĩa athingu na horeri.
Ngoro njega cihũire ma, nĩmĩ ciao itarĩ njambanio, ĩrathaga andũ megathira, andũ othe makarĩkenera, ũthingu ũhana ta itu rĩrĩ na mbura yarĩkia mbura.
Oh my God, ondoa uovu wa kila aina ndani ya moyo wako, sababu umesikia waovu wanatoweka kama moshi. Kaa karibu, tembea na Mungu, na ukiona kuna kitu ambacho kinaweza kukuondoa karibu na Mungu, hicho kitu kiondoe mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nauliza mwingine nikamuuliza, sasa huu ugonjwa unatisha watu. Nikamuuliza, si wewe umeokoka kabisa kabisa eh? Nataka uniambie, wakati sasa itafikia ni wakati wa kuwekwa alama ya 66, iwe hakuna kununua na hakuna kuuza, utafanya nini? Hakuna kitu itanuka kwako, utatoa wapi unga? Na huwezi nunua. Wale watu wako na maduka na ma-wholesale, utanunua wapi? Lazima uwe na hiyo namba. Hata nyumba utakomboa nyumba namna gani bila namba? Kama uko na plot unakodisha, utaoperate namna gani bila namba? Watu wataingia. Hiyo ni mpango wa kuingisha watu katika box moja. Na isemekane hakuna option, kanisa kama hii hatutafungua bila hiyo namba. Lazima ujipange mapema. Na unajua nyinyi ni wadogo sana, hiyo mambo mtaanza kuyaona mkiwa tu. Sisi sio wazee. Bwana Yesu asifiwe. Utafanya nini? Nikamwambia yale mambo yako mbele ndio hata tattoo kwa mwili wangu siwezi kubali. Juu tattoo ni part of devil worship. Hata tattoo hivi kamoja hivi, hata letter Z ya tattoo siwezi kubali. Oh, inua mkono wako juu. Ambia Bwana ni asanti kwa kunilinda hizo siku zote zaidi ya 100. Mwambie Bwana nitakuwa mwaminifu now more than ever, kwa sababu umenihakikishia maisha yangu yamelindwa na wewe. Mwambie Bwana nitakuwa Mwaminifu more than ever. Wakati kama huyu, imagine baba yako hawezi kukusaidia, mama yako, hata serikali yenyewe ilisema sasa hili jambo limeenda kwa mtu binafsi, kila mtu ajilinde. Oh, we worship you, King of Kings. We love you, King of Glory. Tunakupenda Bwana, tunakupenda Mungu wa miungu. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yeah. Thank you, Jesus. Siku ya leo na hata next Sunday ibada hiyo nitaifanya, ninafunikia watu. Ninanena maneno ya kuwafunikia kwa sababu mbele kuna hatari. Inua mkono wako juu. Thank you, Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni asanti kwa sababu umekuwa mwema na mwaminifu. Umewatunza wanangu wote ulionipea Bwana. Wote umekuwa ukiwapa chakula, umekuwa ukiwazingira, wanatoka na wanarudi, na miili yao iko sawa, watoto wao, wake zao, waume zao wako sawa. Umekuwa mwaminifu. Ninajua wako na ushuhuda, na tutatenga service moja ya kukushuhudia peke yake, kwa sababu ninajua umetenda maajabu hizo siku 100. Sasa Baba, ninao ufunuo ulionifunulia, kuna hatari iko mbele. Hawa walio ndani ya nyumba yako ninawafunikia na damu ya Yesu Kristo. Ninafunikia watoto wao, wake zao na wanao na waume zao katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo ninawachilia namba za kuwafunikia katika jina la Yesu Kristo, zitembee na wao usiku na mchana, na wakipitia mahali popote kulio na hatari yoyote ile, Roho wako Mtakatifu awe juu yao, nao malaika watangulie mbele yao, wakiwabariki, wakiwaelekeza kwenye wanafaa kufika, katika jina la Yesu Kristo. Kwa neno lako umetuhakikishia maisha yetu yako mikononi mwako. Kwa neno lako umetuhakikishia nyakati za hatari tunayo security. Asante Yesu. Wote na waacha mikononi mwako. Bwana uwabariki, Bwana uwaongoze, Bwana uwaelekeze. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Kanisa liseme amen. Hey. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Ninakutabiria hautakufa katika jina la Yesu Kristo. Na ninakutabiria wiki hii itakuwa ya baraka katika jina la Yesu Kristo. Na ninakutabiria wiki hii kuna mambo yanaenda kufunguka. Na hatari iliyo mbele yako, hatari iliyo mbele haitakupata katika jina la Yesu Kristo. Na wakati ambapo utaona kuna hatari, ujue kuna Mungu aliye karibu na wewe. Aliyekuwa na Shadrach na Meshach na Abednego atakuwa karibu na wewe. Mungu ambaye amekuwa nawe zaidi ya siku 100 atakuwa karibu na wewe. Usiogope. Hasira ya mfalme ilishuka wakati Shadrach na Meshach na Abednego walisema hatuko tayari kuabudu hii sanamu umetengeneza. Hata kama Mungu wetu hatatuokoa, hatuko tayari. Walipoenda kurushwa kwa moto, Biblia inasema waliongezeka. Haleluya! Walikuwa watatu wakawa wanne. Na mfalme akaangalia vizuri akasema, huyo wanne anakaa mwana wa miungu, si mtu wa kawaida, huyo ameongezeka hapo. Ninawahakikishia katika jina la Yesu Kristo, kuna roho wa Mungu juu yako. Hauko peke yako, hauko peke yako, mumeongezeka. Ujue kama kwa nyumba yenu mko watano, kuna power Mungu ametuma extra, na huyo ni roho wa Mungu, na huyo roho wa Mungu atatuma malaika wake wakuokoe katika jina la Yesu Kristo. Usiogope, tembea na Yesu katika jina la Yesu Kristo. Na ninawatabiria neema ya Mungu iwe pamoja nanyi, mbarikiwe na muinuliwe. Pigie Bwana makofi afurahie.